Mapinduzi tukiongozwa na Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wetu wa mkoa. Wote tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tukae sasa, tuwe watulivu, tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa MC kwa kuniandalia jukwaa. Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Mbunge, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu TEC, Mhandisi Robert Gabriel, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na wakuu wa mikoa jirani mliokuja kuunga mkono, Mheshimiwa Anthony Diallo, mwenyekiti wa CCM mkoa na uongozi wote wa mkoa, lakini natambua uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Mara, ndugu yangu namba 3, naye amekuja kutuunga mkono. Mheshimiwa au Mhashamu Baba Askofu, Askofu Mkuu Renatus Nkwande, Askofu Jimbo Kuu la Mwanza na mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Wahashamu maaskofu, viongozi wa dini niliofuatana nao, na hapa naomba kufanya utambulisho uliokamilika. Naomba nimtambulishe Dr. Frederick Shoo, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh mkuu wa BAKWATA Tanzania. Naomba nimtambulishe Askofu Sylvester Gamanywa, askofu wa kanisa la Wapo Mission International Tanzania. Naomba nimtambulishe Mchungaji Anthony Lusekelo, mchungaji wa kanisa la Maombezi Tanzania. Mzee wa upako oye! Naomba nimtambulishe Sheikh Musa Yusuf Kundecha, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu Tanzania. Naomba nimtambulishe Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan, Katibu Mkuu Hayatul Ulama Tanzania, Jumuiya ya Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania. Nimefatana na viongozi wote hawa wa dini. Kwanza, kufatana na viongozi wa dini wote hawa ni baraka. Kama kuna mapepo huko njiani yanapeperuka. Lakini pili, nilitaka waje kwenye tukio hili na nimeipa heshima Mwanza. Tutaanza hapa dua za kuomba mvua zenye neema kwa taifa letu. Na kwa hiyo viongozi wetu wa dini watatuanzia hapa, na wakitoka hapa kwenye maeneo yao kila mtu atakwenda kuendeleza. Lakini endelee kutambua uwepo waliopo hapa, nitambue uwepo waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri waliokuwepo hapa. Sasa nikurudishie MC unyanyue viongozi wetu kwa ile kazi niliyoiomba. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu naomba wote wote tusimame tafadhali. Naomba kwa hotuba hii ya Mheshimiwa Rais ambayo imegusa umuhimu wa maisha yetu na ameamua kuyalinda maisha yetu, tumpigie makofi mengi na vigelegele. Naomba tukae. Mheshimiwa Rais, umeelekeza kwamba mara baada ya hotuba yako viongozi wetu wa dini waweze kutoa dua. Tunapendekeza kwako Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, tunaomba kibali chako, wasimame viongozi watatu kwa utaratibu ufuatao. Mufti, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwa niaba ya Waislamu wote, Baba Askofu Mkuu kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania. Sasa hapo kama atakuja makamu wa rais wenyewe watachaguana pale, watatuambia. Askofu Lusekelo, baba wa upako, kwa niaba ya madhehebu yote ya Kikristo, mzee wa upako, ili tuweze kuokoa ule muda wa kuwaita watu wote. Naam, Mheshimiwa Rais ameridhia.
Nitatumia jukwaa hili hapa. Kwa heshima hiyo, nimwalike mufti wetu Sheikh Abubakar Zuberi Ali uje tafadhali hapa juu kwenye mimbari hii uweze kutuombea dua kama Mheshimiwa Rais alivyoomba. Na niwaombe pia tuzingatie ule muda usiozidi dakika 3. Naomba utulivu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utunyeshelezee mvua zenye utulivu na zisizokuwa na fujo na maafa. Mwenyezi Mungu, umeziona hali zetu katika Tanzania. Ukame umekuwa mkubwa, udhaifu wa wanyama na viumbe wako wanapata taabu kutokana na hali ya mvua kote nchini. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ututeremshie mvua yenye baraka, yenye kheri, iliyokuwa nyingi, isiyokuwa na taabu. Kwa rehema zako na kwa uwezo wako, hakika Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi hii tumwalike sasa Baba Askofu Anthony Lusekelo kwa ajili ya uwakilishi wa madhehebu mengine kwa ajili ya dua ya kuombea mvua za amani kwa ajili ya taifa letu. Karibu sana baba.
Mtakatifu, mtukufu, mtukufu, Muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, Mungu wa milele. Imeandikwa, Eliya alikiri wingu dogo inakwenda kuwa mvua tele. Asante Bwana kwa ishara hii ambayo imeambatana na maneno ya rais wetu kwa kusema tu, mfalme, umeheshimu neno la mkuu wetu wa nchi. Asante Bwana wa uzima, utaiponya nchi yetu ya Tanzania na ukame. Ukame mfalme, wahurumie Bwana watu wetu wa Tanzania. Wa Tanzania mfalme, wanalima katika unyonge, katika hali ya umaskini. Wakumbuke Bwana kwa kuwapa mvua kwa majira yake. Mvua Mungu wa uzima kote kote katika tabalali ya nchi yetu, mvua inyeshe. Naamini kwako, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe kuharibu mazingira, tusamehe, usituhukumu, tupe mvua za majira sawa sawa na maneno yako. Kwako nakemea ukame katika nchi hii. Ninaamini taifa letu haitakumbwa na madhara haya, kwa maana wewe uko pamoja na sisi. Itoshe kusema, mbariki Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kibariki Tanzania. Amen.
Asante sana Baba Lusekelo kwa sala hiyo. Sasa kwa niaba ya
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06.
3035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu.